Maybe kujihusisha na mahusiano, unakuta mtu let's say mtu ana umri labda miaka 18, lakini anaingia kwenye mahusiano pasipo hata yeye kudhamiria mwenyewe.
Yaani kinachofanya aingie kwenye mahusiano kinakuwa ni kitu gani?
Nani, yani kukosa labda fedha, mwingine anakuja anaangalia lifestyle ya wanafunzi wanavyoishi hapa chuo.
Eh bana, bado niko TIA na hapa nimekutana na wanafunzi ambao nimeambiwa wanakaa hostel. Na tushapiga story sana na wanafunzi ambao hawakai hostel, wakatoa mapovu mengi sana na mambo yao na kitu ambacho wanahisi kiko sahihi kwa upande wao. Niko na baadhi ya wanafunzi hapa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unasoma mwaka ngapi? Kozi gani?
Nasoma diploma 2 ni procurement.
Procurement.
Yes.
Ndo watu gani?
Yaani watu ambao wanahusika na manunuzi na ugavi.
Okay, manunuzi na ugavi. Kwa nini umechagua kozi hiyo?
Nimechagua kwa sababu naipenda, yani kutoka moyoni, kwa sababu nitakapomaliza ni kusoma hii kozi ya procurement and logistics na ndoto za kuja kuwa na kampuni kubwa ya usafirishaji.
Ah, okay, una ndoto ya kuwa na kampuni ya usafirishaji. Nani anakuinspire? Wazazi, nani ambaye anakuinspire kati kwa wazazi na au lifestyle?
Wanao inspire mimi hapa hivi ni wazazi wangu pamoja na ndugu zangu.
Okay.
Ndio.
Sasa wewe unakaa hostel.
Eh, nakaa hostel.
Kwa nini unakaa hostel?
Nakaa hostel kwa sababu nitakapokaa hostel kuna advantage yani ninazopata nitakapokaa maeneo ya hapa chuo. First of all, muda wa kwenda darasani kujisomea utakuwa free. Pia nitakuwa free kufanya mambo yangu. Yeah.
Mambo yako ni yapi?
Yaani hivyo labda kufanya socialization na wenzangu hapa kutoka TIA labda au CBE, kutoka labda DUCE na nani na TIA. So yeah.
Kwa hiyo ukikaa hostel inakurahisishia kufanya ile socialization.
Yeah.
Watu ambao hawakai hostel wamesema kwamba ukikaa hostel kuna changamoto ambazo wewe unakuta ni msafi mwenzio mchafu. Kwa hiyo ratiba za kufanya usafi anakuwa hazingatii na mambo mengine mengine. Kuachana na hizo ratiba na utaratibu wa watu kuwa wachafu na kuibiana, kuna changamoto gani zingine hostel?
Changamoto zipo, lakini kupitia hizo changamoto, yaani changamoto ambazo tunazipata sisi wanafunzi hapa hostel ni chache sana, especially labda hivyo yani maji muda mwingine hayapo, lakini sio changamoto nyingi kihivyo kwa sasa hivi, yani zimetatuliwa baadhi. Yeah.
Kwa hiyo changamoto ambazo zinaweza zikafanya wewe ukashindwa kuendelea na masomo ambazo zikakukatisha tamaa kabisa ya kuendelea kusoma ni zipi?
Changamoto kwa kweli mimi kwa upande wangu mimi hapa hamna changamoto. Yeah. Labda kuna baadhi ya wanafunzi ambao wana nani, unakuta labda familia yao ni haina kiuwezo kifedha. Kwa hiyo lazima ile watakuwa na yaani watapitia changamoto na itawashawishi wanafunzi wao kufanya mambo ambayo haendani na umri wao. So hiyo ni changamoto moja wapo.
Mambo ambayo hayaendani na umri wao ni yapi?
Maybe kujihusisha na mahusiano, unakuta mtu let's say mtu ana umri labda miaka 18, lakini anaingia kwenye mahusiano pasipo hata yeye kudhamiria mwenyewe.
Yaani kinachofanya aingie kwenye mahusiano kinakuwa ni kitu gani?
Nani, yani kukosa labda fedha, mwingine anakuja anaangalia lifestyle ya wanafunzi wanavyoishi hapa chuo. Let's say umemwangalia mwanafunzi mwenzako amevaa amependeza, au unasema ngoja hapa na mimi niingie nifanye mambo yangu ya nani ambayo ni kinyume na nani taratibu za
Mbona nani zinakuwa nyingi? Sema tu kwa sababu tuko ni kwa ajili ya kuelimishana, si ndio?
Yeah.
Kuingia kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku inapelekea mwanafunzi kuto kuzingatia pia masomo
Na kuna nani, yani na future yake yani na nani ina disappear.
Inadisappear akifanyaje akipata akibeba kupata ujauzito?
Akipata kuna
Mwanaume akikubali kulea mimba.
Sasa kwa hapa chuo tunajua kuna baadhi, yani almost wanafunzi wengi asilimia 95 wanaongea kwenye mahusiano, lakini asilimia 5 wanakuja kuoana, ila asilimia 95 wengi wanaishia kudanganyana.
Kwa hiyo kwa ushauri ni kwamba mahusiano ya chuo ni ya uongo.
Mahusiano ya chuo mengi ni ya uongo.
Na wewe uko kwenye hayo mahusiano ya uongo?
Mimi hapana.
Si ndo kanyaga twende twende tu tunadanganyana basi.
Hapana kwa kweli, kwa sababu lazima
Muongo mwenzio nani? Anasoma mwaka ngapi?
Mimi
Au wao hutaki wa chuo unaosoma nao chuo?
Sihitaji kwa sasa hivi yani sihitaji mahusiano ndani, yani katika maisha yangu mimi nishasema siwezi nikawa na mahusiano na mwanafunzi ambaye nasoma naye chuo kimoja. Yeah.
Wewe anasoma DUCE.
Hapana.
Anasoma NIT, ngoja ni hotel.
Hapana.
UDSM.
Yuko chuo kingine.
Yuko chuo kingine.
Yeah.
Tofauti na hichi. UDSM Karibu na DUCE.
Yupo chuo kingine wewe. Yupo chuo kingine.
Lakini mna future.
Yeah, tuna
Kuna watu ambao wanahisi kuingia kwenye mahusiano inakuharibia kabisa moja kwa moja, lakini kuna watu ambao wako kwenye mahusiano lakini bado wanafanya vizuri kwenye darasani. Shida inakuwa ni nini hao ambao wanapotea?
Kuna mtu hawezi akamanage vitu viwili kwa wakati mmoja. Akiwa kwenye mahusiano, kuna mwingine akiwa kwenye mahusiano anabase sana ni kwa kwenye yaani anabase sana na mapenzi, lakini kuna mwingine yani akili yake ni ya kufocus.
Huyo wewe sasa.
Kwa upande wangu mimi hapa mimi hapa napenda kufocus kwenye kusoma sana sana, kwa sababu unajua the main purpose ya mimi hapa kuwa TIA, nataka siku moja nije kuwa na big, yani nije kuwa na kampuni kubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Anakusupport sasa hiyo ndoto uoga unamwambia?
Sio ananisupport, ni kitu pia mwenyewe anakipenda. Na yeye pia ana malengo ya kuja kuwa na kampuni, lakini sijajua kampuni gani. Ila ananiambiaga
Nyie wote mna malengo ya kuwa na kampuni.
Ndio.
Kampuni yenu itaitwaje?
Kampuni yetu. Kwa sasa hivi lazima tutafute kwanza jina ambalo litakuwa nani unique.
Basi mnapendana.
Yeah, tunapendana.
Najishaua.
Kawaida tu.
Unatulingishia.
Kawaida.
Haya, sawa. Haya, nashukuru. Mambo?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Angel Joseph Mdoe.
Angel, unaniangalia vibaya, nimekukosea nini lakini?
Hamna.
Ndivyo macho yako yalivyo? Macho mazuri mashallah.
Asante.
Ongea basi kwa sauti.
Asante.
Unasoma mwaka wangapi?
Diploma 2.
Diploma 2.
Diploma 2 account.
Account. Kwa nini account hela? Mtu anapenda hela wewe?
Ndio ilikuwa ndoto yangu.
Mbona uzifuate huko huko kwenye elimu?
Eh.
Niambie kwa nini ulichagua kusoma account?
Kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanani-inspire na mwenyewe napenda. Yeah.
Na wewe unapenda kuhesabu pesa.
Ndio.
Ukipata mchumba ambaye hana hela utamkubali?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kwa nini?
Hivyo najua tutatafuta wote kuliko kupata mwanaume mwenye hela unakuta hela zenyewe inakuwa sio legal, inakuwa illegal, hivyo inakuwa nitafuta shida.
Anakuja sasa zile sio illegal ni zenyewe, kawekeza kapata pesa huyu hapa Angel, mimi nataka niwe. Angel, unajua Angel wewe.
Yeah, umeshasema akija na hela, umesema kwa mfano mwanaume asipokuwa na hela. Ndio nasema hivi, unaweza ukamkubali, ukatafuta wote hivyo.
Okay, unakaa hostel?
Ndio.
Kwa nini unakaa hostel?
Kwa sababu inanisaidia kupata muda mwingi wa kusoma, group discussion, hivyo kwa darasani, hivyo.
Unataka kuniambia hujawahi kuchelewa kipindi?
Sijawahi.
Huyu muongo huyu jamani. Hujawahi kuchelewa kipindi?
Kweli sijawahi.
Tafute attendance ya darasani.
Tafute.
Siara wenu ni nani?
Siara wetu anaitwa Arnold Mbise.
Arnold Mbise nakutafuta. Njoo niletee hapa attendance nimuone huyu kama hajaichelewa au hajai miss vipindi.
Sawa.
Changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa hostel?
Changamoto ni chache, kama changamoto ya maji ambayo kwa mfano ikitokea asubuhi inasoviwa inakuwa sio ya muda mrefu. Hivyo tu.
Rafiki yako nani, yani unaona huyu asingekaaga hostel. Yani kuna mtu ukimsema huyu asingekaaga hostel yangu ameshwagwa tu. Au huyu anaweza kafanya mimi nikahamia ghetto nikatoka hostel.
Hamna.
Unawatetea.
Hamna, kila rafiki yangu anapenda kukaa hostel na tumeanza kukaa hostel tangu certificate. Kwa sijaona mtu ambaye ataweza kunibadilisha nikapange nje, hamna.
Hamna. Haya, niambie nyumbani ni wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Sasa Kigamboni unakaa hostel?
Ndio maana nikwambia napata muda mwingi wa kusoma kuliko nyumbani. Nyumbani unaweza ukakaa ukapewa kazi, usipate muda mwingi wa kusoma, vipindi ukachelewa, hivyo.
Kuna watu wameniambia wanakaa nyumbani lakini wao hawataki kukaa hostel kwa sababu wanaibiwa vitu. Wewe ushaibiwa nini?
Tatizo la wizi lilikuwepo mwanzo. Nakumbuka mimi niliibiwa kipindi cha certificate, lakini mpaka sasa hivi yani tatizo la wizi ni dogo sana, kwa sababu ukiibiwa unatoa taarifa, then mtu yote akiwa anatoka nje na mzigo unakaguliwa, unapata mzigo wako hivyo.
Basi sisi wakati tunasoma ulikuwa ukiibiwa unaiba. Siwafundishi hivyo. Lakini sasa hivi chuo cha TIA mazingira ni mazuri na hosteli zao ziko imara sana. Sasa hivi kuna CCTV camera nadhani kama zipo.
Ndio.
Kwa hiyo maanake ukiiba unakashikwa kwa namna yote ile. Vile vile usalama ni wa hali ya juu sana. Hao ni baadhi ya wanafunzi ambao nilikuwa nao leo. Nilikuwa na
Mary Goretti Wilbard Temba.
Wachaga na majina marefu mama. Nani? Mary Goretti Bakari Tembo.
Mary Goretti Wilbard Temba.
Melgoreti Wilbert Temba, nilikuwa pia na Angel.
Angel Joseph Mdoe.
Uniulize kwa nini jina langu umekalili?
Kwa sababu umesema ulikuwa na ex.
Hey, huyu atakuja kuharibu, atamwaga mchuzi huyu. Basi niwashukuru sana sawa. Haya.